With my husband. Ebu toka. Ni nini na nimekuwa tu nikishuku. Ni nini unafanya na yeye? Ona hata una nguo. Ni nini inaendelea? Mam, unanifanyia aje hivi? Eh?
Alikuwa amekuja kunitengenezea.
Akukutengenezea huku ukiwa kwa kitanda. Iko hapa kwa kitanda iko wapi gas? Si unaona venye tu nimekwambia Anita.
Unaweza ibisha mama yako hivyo wewe?
Hapana, nimuibishe.
So guys, nataka tusanitize simu. Na before tusanitize simu, mama, hamtaki kusema bado kenye mlikuwa mnafanya.
Hebu waongee kwa sababu sasa simu ziko hapa. Na zitaonyesha tu ukweli venye mmekuwa mkiongea.
Tutaona kama kuna mahali mliandikania message, kama ni kumaji ama ni gas imeharibika ama ni call, tutaona kama ulimpigia asubuhi, tutajua.
Hivyo tu tumeongea, hakuna kitu inaendelea.
Ili kuna kitu nataka, hii mic inaweza simama hapa. Niweke huyu hapa. Hamtaki kusema kenye kilikuwa kina happen?
Hakuna kitu ilikuwa inaendelea.
Nishike tu. Yaani hadi wewe hutaki kusema kenye kilikuwa kina happen.
Kuna kitu ilikuwa inaendelea. Mambo tunaweza ongea. Hatufai kufika hapo kwa simu.
Tunaongea nini kama hakuna kitu ilikuwa inaendelea?
Tunaongea nini?
Tuongee tumalize tu hii maneno mara moja.
Kama simu yako ni gani hii?
Eh, hiyo ndio simu yangu.
Sawa, niwekee password. Unajua kushida hapa tukiambiana ni hawataongea.
Hawataongea.
Ndio hiyo.
Sawa.
Hebu enda kwanza kwa calls kwa sababu leo nilisikia wakiongea asubuhi before nitoke.
Hebu kwanza niambie venye lakini unajua namba ya mzee wako.
Anaijua off-head.
Hebu niwekee. Tujue.
Ni ndo hii. Si unaona hata imetokea. Venye tu amemsave.
Amsave babe.
Hii. Na hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu inaendelea. Babe, kwa call za leo. Alitoka saa ngapi tuone kama ni ukweli? Alitoka saa ngapi kwa nyumba?
Saa 1:30. Ati ndio by saa 2 akuwa ameingia kazi.
Saa moja na nusu. Na nimeona hapa waliongea saa ngapi? Aha, hapa ngoja.
Hapo alinipigia akiniambia nikuje nichote maji.
Saa 4. Na tumeingia hapa saa 4 na hii ni saa 4 na dakika 15. Tumeingia saa 4 na dakika nusu.
Hii.
Ndio, tumeingia na nusu. Kwa hivyo tumekosania kidogo tu.
Kidogo tu.
Na gasi imetengenezwa na dakika hizo.
Na kukapangwa, si unaona venye kunakaa na wakaosha nyumba.
Na wakaenda kulala.
Si ndio?
Mam, mbona mnadanganya? Umesave huyu kijana yako aje? Babe, kwa nini?
Si ni kama mtoto wangu, si babe ni baby. Sasa tuseme hii kitu inaweza kuwa imefanyika.
Imefanyika. Before kuanza kujitaja, mimi hebu nisome message mafans wangu wasianze kusema oh sijui oh sikuwa nasema sijui nini. So guys, tuko inbox. Haya, jana saa 11 na nusu.
Ati babe, kwani leo ukuji? He. Na he.
Akamwambia nakuja but nigoje kidogo nimalizie kitu nafanya kwa nyumba. Haya.
Na unajua venye si unaona hapa venye amalizie kitu anafanya kwa nyumba, akaniambia ati nataka kuenda kuona yule fundi hapa. By the way, ufa yetu ilikuwa imeharibika. So unaona ni yeye alikuwa anafaa aende alipe, akaniambia ameenda kuona huyo huyo fundi.
Fundi.
Kwa hivyo kwa fundi ni huku.
Si nilienda kwa fundi mimi. Mimi nilienda kwa fundi na nikakuja na ufa. Si nilichukua ufa.
Ulitengenezewa ufa, ukaacha maybe ufa akakuja huku masuguli. Ni?
Aliniambia ameenda kuichukua, akilipanga akuja nayo kwa
Kwa nyumba.
Ufa yenyewe sikuiona.
Hakurudi naye kwa nyumba.
Iko kwa fundi, iko kwa fundi babe. Hii mambo
Alisema ameenda kuendea kwa fundi. Si unaona ameniambia ameenda kwa huyo fundi anamuitia hizo vitu. Na simu yake siku hizi atakangi niguze.
Sasa akienda kwa fundi,
Nikijua hii password.
Ana change.
si lazima angepitia asalimie mama yake at least akunywe kachai.
Lakini huyu password ako nayo.
Kwa message.
Message.
Hii kwa watu message hii hauoni inaitisha password.
Oh, kwa
Alikuwa ameweka 800 for unaona inasema incorrect. Na ni mtu ako na bibi. Na password amejaza tu.
Okay. We. Haya, tusoma soma message guys.
Tuachane na hizo za jana. Sawa. Hapa kuna siku amemuuliza, babe, ulifika salama ama bado uko na ile guilt ya kusema sijui sikukupea vizuri jana. Aya.
Mpaka wamefika huko.
Hii nayo. Hebu nitolee hii kitu.
Mpaka wamefika huko kwa kukuwa na guilt. Hebu uchukue asidelete akijifanya ni kutoa.
Sindelete, wacha niwatolee muone. Tutaongea hii maneno itaisha Mercy, wacha kuwa na maneno mingi.
Hakuna maneno mingi mam.
Wacha tutoe. Wacha tutoe ndio message sikuje vizuri.
Mbona itoki?
Itatoka tu saa hii.
Rudi nyuma.
Imetoka.
Usi nini? We. Hebu turudi kwa hizi message.
Na mnakataa ati ni kutengeneza gas.
Anasema ni gas. Haya, akamwambia hapana, si eti nilikasirika, but sinajua unanipeanga vizuri we. Mnapeananga, mnapendana.
Na wanasema hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Na hizi message ni za nini? Sema message ni za nini? Ni mimi nimeandika hizi message, mmechat na mama yako in law.
Tuna chatting lakini hakuna kitu.
Ebu niambie, in your licenses unaweza chukua kitu type kitu kama hiyo?
Mimi ndio namwandikianga hizo message.
Si ndio na za nini mnaandika nini za nini?
Za nini? Za nini?
Sababu wacha tuongee ukweli, mimi kama binadamu niko na feelings na unajua baba yako Mercy yako mbali. Na nilionelea hii kitu badala iende mbali, mzee akuletee ugonjwa, nikaona nichukue huyu wa karibu juu unajua yeye hawezi kuwa na ugonjwa na tukapimwa. Sasa ndio tulifanya hivyo.
Si umwambie anyamaze nisikasirike. Ati bwana yangu.
Hapana. Sasa si usikize kwanza nikuelezee. Usikasi, tunaongea hii maneno iishie na iishie hapa.
Yaani mama, unaona sasa vizuri wabe msichana wako hivyo.
Ati
Sasa unaona, sasa niliona hivyo, hata wewe kama mwanadamu unaweza fanya nini, na unajua huku nje vile watu ni wagonjwa. Nilifanya hivyo lakini sio kufanya hivyo kwa kupenda kwangu. Mzee ako mbali, niko na feelings, huyu ndiye anapatikana. Anapenda msichana wangu.
Sasa si heri ungetafuta mzee mwingine huko nje.
Ningetafuta wapi sasa na watu wako huku nje wamengoja.
Kama singempata ungetafuta wapi?
Sasa hii mambo tunafaa tumalize.
Kama we, ebu nyamaza, ebu nyamaza.
Hadi imefika pahali unamuita Mercy.
Nimekuwa Mercy saizi nimeacha kuitwa babe. Si unaona? Eh? Kama singemleta ungetoa wapi?
Tungepatana tu, mwenye ungepata tu. Juu najua wewe sio mgonjwa na bwana yako hawezi kuwa mgonjwa. Na kujali masilahi sio ati nakuchukia.
Sasa ukaona ulale na mtoto wake, na bibi bwanake.
Ni kunijali.
Hiyo ndio kujali.
Sisi tuko damu moja, hii ni kitu hata watu wanaweza share.
Hapana, hapana, hapana.
Mbona tu sio mtoto wangu?
Wachana na mambo na
Ni kumpenda juu sasa sio mtoto wangu tena, yeye bado ako na mashida yake namsaidia. Labda yeye aseme na yeye shinda yake yenye inampata namsaidia huku akikuja na tunasaidiana mambo ya nyumba na hiyo kazi ingine.
Ha? Mercy.
Anita, unaelewa ni nini inaendelea hapa? Kwa sababu nasikia kama kichwa yangu inaenda kama sasa hizi.
Mimi huyu kijana kai. Tunawache tu kuongea. Bro, yani unatoka kwako.
Sasa
Unakuja kwa mother in law, na uko comfortable. Unakuja unalala kwa kitanda yenye mzee wake walikuwa analala.
Sasa huyu Mercy kazi kukuja amechoka kwa nyumba, masaa mingi kuchelewa. Kazi kazi, hata ameweka kazi mbele ya kila kitu. Sasa mi kukuja kuchota maji kwa mama ashaanza vurugu, maneno mingi. Mercy, hii maneno tunafaa tumalize, watu wa kamera. Sikatai mumeona basi message hapo, si ndio? Lakini wewe
Hizi ni excuse unaleta ati mara kunyesha.
nafanya hivi, nafanya hivi, mara sijui.
Kwani nanyeshanga kila siku? Wait, Anita. Kwani mtu ananyeshanga kila siku?
Lakini si unaniambianga umechoka?
Yaani ikakosa kunyesha leo, kesho anakwambia imechoka.
Si unasikia tu hizi excuse hata hazina maana. Unasikia ni nini anaongea wewe? Kwa sababu mimi sielewi.
Mimi hata sielewi kenye anasema.
Nikikosa kunyesha nimechoka.
Sasa wewe unafaa ushike bwana vizuri, umshughulikie kila kitu ndio awache kufanya hiyo mambo anafanya.
Nani anamuonyesha? Si ni wewe?
Nani anamuonyesha?
Sio mimi namuonyesha.
Unashinda ukimuitaita ukimuitaita huku kwako.
Na nani alichokoza ule mwingine? Unaweza taka watuelezee ama niingie kwa message.
Hebu kwanza, hebu aongee.
Mimi ndio nilimuita anitengenezee, nikaona anafanya kazi mzuri, anafanya kila kitu, nikasema afanye kazi yote. Sasa ningefanya nini na mzee ako mbali?
So ukaona juu amefanya kazi mzuri yenye ulikuwa umemuitia, ukaona sasa hadi ya kitanda atakusaidia.
Yes, niliona ananisaidia vizuri.
Yaani wewe mamu uko mtu wa kukaa hivyo na unafikiria kufanya hivyo kuliko ukalishe watoto wako chini. Waambie mnafaa kufanya hivi na hivi ndivyo mgrow. Ama ni kufanya hivyo unafanya.
Nilikuwa nafanya hivyo juu ya kushindwa na otherwise. Mzee alienda mbali, sijazoea kuendaenda nje.
Lakini tena hiyo sio vibaya Masi. Tunafaa tumalize, si ndio Masi?
Hiyo maneno tunafaa tuongee tumalize Mercy, na muendelee na maisha vile mlikuwa mnaendelea.
Huyu ni mama yako Masi.
Tunaweza endeleaje hiyo aibu yote? Hata kama ni wewe Anita, unaweza pata nguvu wapi?
Nguvu inakosekana. Shika simu yako mama.
Mtaendelea tu. Sawa, lakini
Tunaendelea aje?
Aje.
Aje?
Hmm?
hii maneno tunafaa tumalize.
Na mwenye anaweza wapata chini ya timu kae chini ya timu mkae ya timu tulie mkiongea msovu hiyo maneno ni wewe, lakini yuko huko. Hmm?
He. Kumbe nadhanianga hii maneno inakuanga kwa watu wengine, kumbe hata mimi naweza nipata.
Tutaongea. Hakuna maneno iko hapo.
Hakuna maneno Masi.
Hiyo ni kitu ya kawaida na tutamaliza, tutaongea tumalize na maisha iendelee. Ni tu kusaidiana tu, tulikuwa tunasaidiana sababu nakupenda, wewe unanipenda, napenda bwana yako na napenda mpaka watoto wako.
Kupendana.
He, hii mapenzi imezidi kwa sababu he.
Na mbona mlikuwa mmeamua kusema ati mnatengeneza nini? Gas. Na kwa hivyo
Tulitengeneza before, sasa tulikuwa tunamalizia hizo kazi zingine, ndio nimrelease aende kazi zake, sasa ndio asiharibu hata kwake. Tulikuwa tunatengeneza maneno, sio ati ni kitu mbaya tulikuwa tunafanya. Gasi yenyewe ilikuwa imeharibika, maji tukaongezea. Sasa hata mumepata tu tukimalizia, siwezi taka akae hapa masaa
sasa tumepata ukimalizia na tumeona message tumeachana na yeye kuingia huku na dakika sijui ni 5 ama ni 10.
Hiyo message hata si message mumeona, lakini si nimesema ile kitu iko.
Hmm?
Ni mashida tu ya mwili na mashinda ya nyumbani kwa sababu mzee ako mbali.
Mbona huyu mama anakuitanga ukuje umsaidie kazi?
We.
Wanasemanga ako busy, sasa ningefanya aje? Sinapata ule yeye ndiye amekosi mambo yote.
Unasikia venye nilimwambia? Mimi nilimwambia we fanya kuosha vyombo, ako peke yake, si ndio? So ni kikombe, sufuria moja na nini moja. Namwambia hata kama ni nyumba kama hii kufagia na kuosha, osha tu hapo penye panaonekana. Mimi weekend nitakuja nikufanyie
Kazi.
Na kama uko na
kazi.
Sasa yeye ananipigia nikuje nimchotee maji.
kazi mingi, nitakuchokesha sana nikikupea kazi ya kwako na kazi ya hapa kwangu.
So unaona, usinichokeshe uende na bwana yangu, hiyo ndio kazi.
Si heri ungeambia msichana wako mimi sitaki kuchotewa maji na kijana yako. So na mzee wako, so niandikie mtu wa kunichotea maji hadi hapa
Kwa
Sasa nimemwambia saa hii ndio wataenda washughulike, wajue vile watanitafutia mtu wa kazi.
kwa mlango. Mbona ungesema bereni?
Mbeleni singesema sababu nilikuwa naona tu tunasaidiana na huyu. Naona tu nikimuita anakuja, lakini mimi ndio nimekuwa nikimuita, sio yeye ameniletea ima. Ni mimi nimekuwa nikimpigia simu na anapatikana, anapatikana kwa kila jambo. Singefanya, sikuwa na otherwise. Niliona tu hiyo ndio inafaa.
Anita.
Sasa
He.
Hadi nimekosa maneno ya kuongea juu madhi anaongea hivi, anaongea hivi. Kijana kwa hapa ametulia. Hmm? Ametulia na anajua makosa yake.
Ah, mi sina makosa hapo Masi, sina makosa. Kuja kuchota maji, si unajua tu nakupenda.
Sasa
Mapenzi gani hapo? Wewe unaona hapo mapenzi?
mi sioni mapenzi.
Huyu ni mama yako Masi.
Eh, ukienda na yeye huku unajua ni mama yangu.
Huyu ni mama yako. Wewe ni msichana wake.
Ukikuja kushinda huku kushinda kukusaidia.
alikuwa ananisaidia.
Kwani hakuna kwa hii plot Mercy, hebu niambie Anita, kwa hii plot yote hakuna kijana anaweza mtolea maji pale amletee mpaka hapa kwa barabara?
Na mletee na bao.
Unajua hii ni town Mercy, wewe tumeishi kwa hii nyumba miaka nyingi, unaelewa watu wa hapa. Kila mtu ako na shughuli ya kwake. Sasa singeita watu wa wenyewe niwaambie wanichotee maji na najua ako available.
Mtu ako peke yake, Anita. Ako ni kuna ile dramu imejaa. Hata kama kutoka afui nguo. Tumemwandikia mama wa kufuanga nguo.
Afuangi nguo.
Si huyo.
Huyo mama anamwanga maji mingi sana. Sasa inabidi kila wiki
Sikia.
Mna maji si yeye analipa.
tunachotelea maji.
Na anakuja kuchota maji.
Ananichotea ile dramu anafua nayo yote, mara sijui amefanya nini. Sasa nikiisha nitafanya nini?
Hii kisha inakuja.
Labda nikuwe na mfereji kwa nyumba.
Hii kisha hii inakuja. Hebu niambie hii ni nini?
Sasa huyo madhi mwenye ameajiriwa wa kufua, si hata kimwaga maji ni wewe unalipa mami.
Ni kusema ikimwangika lazima huyu akuja anichotelee maji ingine sababu sitakaa bila ile yenye nachotelewa na huyu akikuja Saturday mama wa kufua anatumia yote.
Ni maji gani inamwagika?
Sasa inabidi niambie huyu akuje kila wiki.
Sasa juu ameajiriwa unafaa kumwambia juu umetumia hiyo maji nirudishie nichotee kutoka pale uniletee hapa.
Hiyo si ataniambia tena nimlipe na
Ni wewe unalipa.
Huyo mama hata si yeye analipanga, hata huyo mama nilimtafutia wa kumfulia nguo ananga shida.
wanalipa tu nguo. Yeye ndiye wewe unalipa nguo, lakini nikimwambia tena achotelee maji ataitisha pesa ingine. Nitaishi kuwaomba pesa mpaka lini? Sinamwambia wachana nayo tu, niko na kijana wangu atakuja kunichotelea maji.
Kijana wako, bwana ya wenyewe.
Huyu ni kama kijana wangu, wewe ni mtoto wangu na huyu bwana yako ni kama kijana yangu. Nyinyi wote ni watoto wangu na ni lazima mnisaidie nikiwa na shida.
Hata mama huhisi aibu ukisema ni mtoto wangu na unaenda na yeye.
Hiyo nayo ni kawaida sababu nilikuwa na shida. Si unajua baba yako ameenda Mombasa, amemaliza miaka 2, kazi yake ni simu tu, nitakuja, nitakuja, sina fare.
Na sasa sawa atakuja apate
Ningeenda wapi sasa?
Na sasa unadhania akikuja apate hii maneno.
Hiyo maneno Masi, wewe hiyo maneno unafaa tumalize na baba yako juu unajua akisikia hii maneno na unajua shinda yake atakataa kutusaidia, na amewasomesha, amewafanyia kila kitu. Sasa akiniacha hivyo hii maneno
Nani ameleta? Nani ameleta hiyo maneno yote ndivyo mkosa kupewa chakula?
najua ni mimi, lakini sasa si ndio naambia Masi kama ananipenda kama mama yake awache hii maneno iishe isifikie baba yake. Juu akinjua itakuwa mbaya, aende kabisa na hata rudi kwa hii mboma. Mimi nitabaki na nani? Na mumekuwa wakubwa, mumeenda mmeniacha kwa nyumba, nitasaidiwa na nani? Hata akiwa mbali anatuma pesa ya kunimaintain, lakini sasa hii mambo ingine ndio imetuma nipate huyu bwana yako anisaidie. Na ni sababu nawapenda na napenda baba yako.
Anita, unasikia ni nini inaendelea? Kwa sababu mimi hata sisikii, sielewi ni nini hapa inaendelea.
Mimi hata sielewi.
Ni hivyo nakuelezea. Na sasa kama wewe uko na mambo mingi, sasa utatuma ile hasira yangu ianze.
Maneno imeanza kuwa maneno.
Nimekuelezea kila kitu Masi. Wacha hii maneno iishe.
Wewe na wewe unanyamaza nini hapa? Hebu ongea, hebu
Hapana,
Hapana, hakuna kitu mbaya tumefanya Masi.
ongea.
Hapa maneno ni kusikizana Masi.
wacha vita.
Hebu ongea kwa sababu mimi sielewi.
Kusaidiana, si ni kusaidiana tunafaa tunasaidiana.
Kusaidiana.
Nilikuwa kuja kusaidia tu mama.
Unasaidiana na mama yangu kusaidiana.
Tulikuwa tunasaidiana, sio mambo ingine.
Kumsaidia tu Masi.
Tulikuwa tunasaidiana hivyo, nimewaelezea kama watoto wangu.
Anita, wewe unaona usaidizi hapa?
Mimi sioni hapa ali wanasaidiana. Juu alifaa kukuambia. Akwambia.
Ningemwambia na yeye saa yote ako busy, ako busy, na tena huyu namwambianga enda uambie Masi umekuwa kwangu.
Tena nikikuja hata huko home, ukikuja home, hutaki kunipea Masi.
Enda mkae chini vizuri, hiyo maneno tumemaliza, muelewane vile mtakaa na uache kuweka mambo mbele ya bwana yako. Unaweka bwana yako mbele alafu mambo ingine. Vile tulikuwa tunaishi na baba yako, si ulikuwa unaona hata nikienda kazi na kuja namshughulikia kila kitu. Na unajipea siku moja unakuwa off, mnakaa na bwana yako. Sio kila saa uko kazi, uko kazi, uko kazi.
Sunday saa zenye niko off, tukitoka church anashindanga huku kwako.
Haya, hadi Sunday.
Ana saa si anasema umeenda chama, umemwambia
Hakuna siku akujangi huku kwake.
Umeenda chama,
umeenda,
Chama
umeenda
utulii kwa nyumba.
inatekingi hao
mara
That means
na
umeenda
umetoka.
mnatoka.
Aliniambia wewe upatikani saa yote unaenda unaenda unaenda.
huku kwa mama sio kubaya. Sina kujanga tu.
Unakujanga hata uko na kichwa mzuri.
Nakujanga tu.
Unakujanga tu uko na kichwa mzuri.
Ni kutulia tu, hakuna maneno ingine.
Kwani kwake hakuna nyumba ya kutulia?
Uko na shida.
Sasa kama natulia peke yangu kwa nyumba, sina kuja tunatulia na
Wewe haupatikani.
Watoto wanakuanga wapi?
mama yako hapa.
Naenda chama, tunatoka church saa 6:30 Anita. Naenda chama 30 minutes. So by saa 7:30 niko wapi?
Unarudi. Uko hapo kwa nyumba.
Nikienda nauliza mtoto dada ako wapi? Ameenda kwa shosh. Hata ushughulikangi kama watoto wamekula. Wewe ukitoka church tu kwa shosh.
Kwa shosho.
Kwa shosho. Unaendea nini? Ati
Kuchota maji.
Anakuja tu tunapumzika.
Kwani maji inaishanga kila siku?
Maji iko na shida, tunatulia. Lakini Masi, wewe nimekwambia kama msichana wangu, ukuwe na time ya bwana yako.
Saa yote nakuona tu kwa barabara, nasikia mumeonekana sijui na akina wanani, mnatembea tembea. Sasa hata hii mambo yote ni wewe umesababisha. Juu haupatikani, ni kuenda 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 saa yote. Kazi, hata ukiamua ukae kwa nyumba, bwana yako ako na pesa, atakupea kila unataka.
Haya, pesa ako nayo.
Pesa yako nayo atakulisha na watoto.
Kama ako na pesa naenda kazi kufanya nini?
Na tena
Si wewe utasaini kama kazi kazi kama inakutenganisha na bwana yako, si afadhali ukae ukule ile kidogo yenye anapata, sio kushinda kazi kazi saa
Naenda kazi kufanya nini kama ako na pesa za kuni maintain na kutu maintain kama familia?
we juu kitu ni moja.
yote.
Juu kitu ni moja.
Nikae kwa nyumba.
Ugoje hiyo 50 bob ama 200.
Itatosha, si unapangia
Na kesho mtu anaojekanga ama unapata masafari ya kwenda sijui kumepatikana sijui nini.
Off late, acha nikwambie Annita, off late. Hata rent ya last month ni mimi nililipa.
Sikia.
Akipewa pesa zote yeye mara nini, mara nini, mara nini. Hmm?
pesa.
Kumbe analetea huyu zote.
Aniletei pesa, si anatumia pesa kwa nyumba. Akinipea tu ni pesa kidogo ya matumizi, ananiambianga tu chukua hiyo ununue leso, chukua nini.
Mimi hata heri yeye anapata hiyo kidogo. Mimi hata hiyo kidogo sijapata for the last month.
Sinampeanga juu hata yeye ananipeanga, si unaona sasa?
So mna maintainiana, si ndio?
Eh.
Sio vibaya akinipea pesa, si ananisaidia kama mzazi. Sasa wewe tena, wewe kama upatikani utapewa pesa saa ngapi? Saa yote umeenda umeenda, unaendanga kufa.
Sipatikani, analalanga wapi? Sipatikani.
Ndivyo hata anashindwa.
Ukikuja unajipea
Sasa angalia, unalala kwa nyumba, si ndio?
Analalanga wapi? Sipatikani.
Lakini nikikuguza unaniambianga aje?
So ndio anipee pesa anafaa kuniguza.
Umechoka.
Niko na watoto wake na anafaa kuniguza ndio anipee pesa.
Mtu unajua mwanaume ukitaka kumshika mshike na pande zote, sio ati uko na hata wewe unajua vile baba yako alikuwa hapa. Niko busy na yeye ako busy, lakini hujawahi sikia akicomplain ama aende mahali. Unakuwa na time yake, sio saa yote kuenda kuenda. Ukienda hivyo pesa utapewa wakati mngana. Tena kama unanguzwa unaruka, huyo mtu atafanya nini? Si anaenda kutafuta mahali penye atapewa ndio atulie, na anapeana chenye ako nayo. Hiyo maneno acha tuongee iishe, ifike hapo na imeisha. Ama wewe unasema aje?
Hapo kata.